Tutapata wageni hivi karibuni. Tutakuja kwa hiyo boma yako uandae chai. Tutakuja kwa hiyo boma yako, tutaketi chini Oscar Sudi.
So guys, ensure umenilikia hiyo video tafadhali. Tafadhali nakuomba tu ili ifikie watu wengi. Asanteni sana. You see guys, President William Ruto, the President of the Republic of Kenya, ameanza demanding Rigathi Gachagua aende DCI aandikishe statement kama kweli ako na uhakika kuna mtu amemuua Johana Ng'eno, Member of Parliament from Emurua constituency. Unajua, nataka unipate vizuri. Moments Johana Ng'eno aliaga dunia, mambo yalisambaa, watu wakatembeza mambo kwa mitandao. Wale walikuwa karibu walijaribu kutembeza hii story na wanahabari wakajaribu kufika pale. Na katika hii harakati ya wanahabari kuendelea kushare information, Rigathi Gachagua pia alifikishia information kwamba huyu jamaa ameaga dunia. And because huyu jamaa amekuwa mtetezi ya wanakipsigis pale na amekuwa side ya Rigathi Gachagua, ilikuwa lazima Rigathi Gachagua ajaribu kuaddress. Na kuna place Rigathi Gachagua alisema mtu fulani aliua Johana Ng'eno. Hakuna. And I want you to watch. Nataka usikize vizuri tena zaidi. Nao venye tunaongea saa hii, William Ruto ametua upande wa Karen, residence ya huyu Johana Ng'eno, mahali familia yake iko saa hii pale jijini Nairobi. Na ukweli wa mambo ni kwamba unajua huyu jamaa ameaga dunia on Saturday. Familia imekuwa tu imetulia, imenyamaza. Hawajatambua, hawajaweza kuannounce siku ya burial ceremony ya huyu Johana Ng'eno. Lakini moments William Ruto amefika pale, ukweli wa mambo ni kwamba familia imeamua kutoka na tarehe ya kumzika huyu Johana Ng'eno, kwamba atazikwa Friday. Umeona guys, jamaa amekimbia pale, ameandikisha will kwamba huyu jamaa alisema akiaga dunia azikwe kabla ya wiki kuweza kukamilika. Na hivyo hivyo ndo William Ruto alienda commanding burial ceremony ya Raila Odinga. Na baada ya kumzika Raila Odinga, Ida Odinga akawa na claim. Kwa nini Raila Odinga alizikwa in 72 hours? Raila Odinga alikuwa ameandika wapi hii will? Aliandikia Kenya ama aliandikia nchi gani? Unajua sometimes naangalia William Ruto na nakuja kusema hapana, huyu jamaa lazima aende nyumbani. Na kama huyu jamaa ataendelea kutuongoza, tutaendelea kuumia zaidi na tutaumia zaidi. Especially hata unajua William Ruto anaendelea studying watu wa two term na one term. Sasa baada ya jamaa kufaulu 2027, watu wote walikuwa wanasema one term wataona fireworks. Nakwambia, sikiza mambo.
Hiyo ajali, hiyo story ilipeperushwa katika mitandao, na baada ya masaa 2 kila Mkenya alikuwa anajua yale ambayo yamefanyika. Picha zilikuwa zimejazwa kila mahali. Na ni katika hiyo harakati kiongozi wetu alikuwa na mkutano kule Nakuru ya kuongea na wananchi, akasema ya kwamba kwa sababu tumepoteza kiongozi na ni kiongozi wa kitaifa na ni mbunge amechaguliwa na Wakenya na ni kiongozi ambaye pia alikuwa rafiki yangu, akasema ya kwamba ni vizuri wasimame wanyamaze kama ishara ya heshima kwa Johana Ng'eno. Hivyo ndivyo kiongozi wetu Riggy G alisema. Na baada ya hiyo kupatiana heshima, akasema ya kwamba yeye angependekeza hiyo ajali ya ndege uchunguzi ifanyike ili familia na marafiki na Wakenya kwa jumla wajue hasa kile ambacho kimefanyika, kiongozi wetu akapata ajali ya ndege na akachomeka. Mimi nataka niulize Oscar Sudi. Sasa Riggy G kusema ya kwamba angetaka uchunguzi ifanyike ili tujue nini ilisababisha ndege kuanguka, kiongozi akakufa, ili familia, jamaa na marafiki na Wakenya kwa jumla wapate haki. Kwani Riggy G akisema hivyo shida iko wapi? Kwa nini mnawashwa? Kwa nini mnatusiana? Kwa nini mnaongea mbaya? Na Riggy G hakusema Oscar Sudi ameua Ng'eno. Riggy G hakusema Aaron Cheruiyot ama Murkomen ameua Ng'eno. Riggy G hakusema ati William Ruto ameua Ng'eno. Ile kitu alisema kama kiongozi wa kitaifa, alisema ya kwamba kwa sababu si kawaida kupata ajali ya ndege, akasema ni vizuri uchunguzi ufanyike ili ijulikane mbunge wetu Amepata ajali kwa njia namna gani? Ama ni vipi ndege inachomeka kwa hewa na kiongozi amekufa? Na hivyo ndivyo imekuwa hata hapo awali. Zile ajali zote zimefanyika za ndege, za barabarani, kiongozi akihusika inakuanga desturi, inakuanga kawaida, lazima uchunguzi ifanyike ili familia, jamaa na marafiki na Wakenya kwa jumla wajue ukweli na wapate haki kisheria. Kwa hivyo mimi nataka niseme ya kwamba ukiona wale majamaa wanatusiana, mkiona Oscar Sudi vile ambavyo anaongea anatusiana, basi ina maana pengine iko kitu anajua sisi hatujui. Iko kitu anajua sisi pengine sisi hatujui. Na nimekuja hapa kukemea wale mabloggers ambao walipatiwa kazi na Oscar Sudi, wakaandika ya kwamba wakachukua video kwa mitandao ya Riggy G akiongea akiwa katika Nakuru, wakachukua video Riggy G akiongea akiwa katika Nakuru, hiyo video wakaiedit, wameiweka ionekane ya kwamba eti Riggy G anasema ya kwamba anafurahia Mheshimiwa Ng'eno amekufa. Hiyo ni kazi ya mabloggers, mashetani, mapepo wale wamelipwa na Oscar Sudi, wajinga walaghai wale wamelipwa na Oscar Sudi. Mheshimiwa Rigathi Gachagua matamshi yake siku ya Jumamosi katika mkutano kule Nakuru, ili aliongea iko wazi. Aliambia Wakenya wasimame kama ishara ya heshima ya mwisho kwa sababu kiongozi ameaga. Na kisha akazidizia kusema ya kwamba Ng'eno amekuwa rafiki yake kisiasa, wamefanya mengi kisiasa na walikuwa wanashirikiana kisiasa. Akasema ya kwamba angetaka ichunguzwe kwa sababu alikuwa rafiki yake kisiasa. Hivyo ndivyo Mheshimiwa Rigathi alisema. Kwa hivyo hawa mabloggers wanaeneza upuzi hapa, wameedit mavideo under instructions of Oscar Sudi. Nyinyi mnakosea heshima familia ya Johana Ng'eno. Mnakosea heshima familia ya Johana Ng'eno. Kitu kingine tukiwa hapo, siku ya jana Mheshimiwa Rigathi akiwa kwa kanisa alielezea uhusiano yake vile ambavyo imekuwa na Mheshimiwa Johana Ng'eno. Na Wakenya wanajua ni wazi ya kwamba wakati kina Ichung'wah and the rest walianza kusema ya kwamba wataimpeach Rigathi Gachagua, inasemekananga akiwa Kisumu kwa hoteli, William Ruto alimtumia watu wakarekodi vile ambavyo alikuwa anaongea akiwa kwa room yake ya kulala. Na jana Riggy G akatuambia ya kwamba yule alikuwa amemtembelea hiyo siku alikuwa anaongea naye alikuwa Johana Ng'eno. Na Johana Ng'eno, it is on record, it is in a public domain. Wakati wa impeachment alisimama sana na kudefend Rigathi Gachagua. In fact, katika Rift Valley mzima, wale viongozi mwanzo mwanzo walisimama na Riggy G wakasema ya kwamba watasimama na yeye na watampatia heshima mpaka mwisho. Alikuwa Johana Ng'eno na Senator Cherargei. Hao wawili ndio walisimama wakasema ya kwamba hawatakubaliana na wale ambao wanataka kumuondoa kwa mamlaka kinyume na sheria Rigathi Gachagua. Kwa hivyo Ng'eno alisimama na Riggy G, hakuna mahali Riggy G ameongea uongo, video ziko. Alisimama na Riggy G na akasimama na ukweli na akampigania kama rafiki yake. Hivyo basi Rigathi Gachagua ni haki yake kama Mkenya yeyote ama kiongozi yeyote kusema yale alisema kuhusu rafiki yake ambaye amepata ajali ya ndege. Na wale wanaongezea maneno, wale wanaongeza porojo zao, wale wanaongea porojo mingi, hiyo yote tu ni upuzi. Lakini ukweli ni kwamba Johana Ng'eno alisimama wazi, alisimama wima na akaunga mkono Rigathi Gachagua na akamtetea siku alikuwa anapitia some political persecutions. And that is what they were discussing in the room wakiwa kule Kisumu, according to what Rigathi Gachagua said yesterday. Kwa sababu pia baada ya yeye Ng'eno kupatikana wanazungumza mengi wakiwa na Riggy G, hata alianza kuteswa na hii serikali, alianza kupitisiwa mambo magumu kwa hii serikali. And those are some of the things they were discussing with Rigathi Gachagua. And therefore ni vizuri tuseme hapa, kina Oscar Sudi, ile heshima kubwa mnaweza patia familia ya Johana Ng'eno, kwa sababu unajifanya sana wewe ulikuwa rafiki yake, unajifanya sana vile mlikuwa mnaongea. Ni sawa, sisi hatuna shida na hatusemi wewe haukuwa rafiki yake. Ile kitu tungetaka kusisitiza ni ya kwamba Ile heshima kubwa unaweza patia bibi yake na watoto ni kufunga mdomo, uache kutusi Rigathi Gachagua. Na kama kweli Bwana Oscar Sudi uko na heshima na Johana Ng'eno na familia yake, kwa nini unakataa uchunguzi ifanyiwe? Hatuwezi nyamaza tuseme eti hali ya hewa ilikuwa mbaya zaidi, eti ndio maana ajali ikapatikana. We cannot assume, we cannot assume, we cannot assume. This is Kenya. This is Kenya. Na tunajua vile siasa zinapangwa hapa. Juzi tumepoteza CDF hapa. Hii tu mambo ya ndege ndege hapa mnasema sijui ya hewa. Akachomekea kwa hewa. One year later kiongozi Ng'eno amechomekea bado kwa hewa. So hatuwezi nyamaza tuseme ya kwamba ni ajali za kawaida. And in any case, Oscar Sudi, and in any case, even if ni accident tu ya kawaida, kwani iko makosa kuchunguza tujue kwa nini yule pilot alikubali kuendesha ndege na anaona hewa haikuwa sawa? Kwani iko makosa kuchunguza? Hakuna makosa kuchunguza. Na kama mnaheshimu Johana Ng'eno na familia yake, ile kitu mnafaa kuambia Rais wa Jamhuri ya Kenya na idara ya polisi, idara ya upelelezi ni ya kwamba waharakishe kuhakikisha ya kwamba wamefanya uchunguzi ili familia kabla wazike baba yao, kabla wazike mtoto yao, kabla Wakenya wazike kiongozi wao, kwanza wajue nini kiliendelea. Hiyo ndio ile haki tunaweza patia ile familia, kwa sababu unajua ni vizuri tuambiane ukweli. Katika jamii ya Kipsigis, yule kiongozi ambaye alisimama kuwatetea usiku na mchana, yule mtu alikabiliana na mapolisi siku huko Narok kumekuwa na vita ya mashamba, yule mtu alisimama mchana wazi akakabiliana na mapolisi wala walikuwa wanasababisha maafa katika hiyo vita ya mashamba, alikuwa Johana Ng'eno. Na iko wazi ya kwamba Johana Ng'eno amekosana na serikali mingi, hata wakati wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akitetea jamii yake ya Kipsigis. Kama iko siku Johana Ng'eno ametetea watu wake, kama iko siku Johana Ng'eno amekosana na serikali, si kwa sababu eti yeye alikuwa anauza mihadarati, si kwa sababu yeye ati alikuwa mwizi, si kwa sababu eti yeye alikuwa na biashara za magendo. Kama iko siku Johana Ng'eno amekosana na serikali yoyote, ni kwa sababu alikuwa anatetea watu wake wa Kipsigis. Na ndio maana amekuwa katika mstari wa mbele kuteteza na kuuliza serikali maswali. Kwa hivyo hilo jambo hatuwezi lichukulia kwa urahisi, kwa sababu mtindo wa hii serikali, wakiona mtu anasimama na kutetea jamii yake ama kutetea wale ambao wanamchagua, kawaida wanaanza kumtishia, kawaida wanaanza kumzungusha, kawaida wanaanza kumtesa. Na ndio maana hatuwezi chukulia hili jambo kwa urahisi, kwa sababu tunajua Johana Ng'eno amekuwa katika mstari wa mbele akitetea watu wa Kipsigis, na watu wa Kipsigis wanajua hivi, watu wa Kipsigis wanajua hivi. Na nimeona hata jana waliongea wakasema ya kwamba wangetaka Matiang'i, wangetaka Rigathi Gachagua, wangetaka Martha, wangetaka hao viongozi wote washikane kusukuma serikali ifanye upelelezi na ifanye uchunguzi. Kwa hivyo niambie Sudi, hiyo matusi utapeleka pengine. Na sisi tumechoka kama jamii bana. Umetusi Rigathi ya kutosha. Umetusi Rigathi ya kutosha. Hata kama uko na shida na yeye, hata kama iko kitu yako alikula, Bwana Oscar Sudi, tokea utuambie unadai Rigathi hii na hii na hii. Lakini hawezi kuwa kila siku ukiamuka hapa ukikosana na girlfriend yako Bwana Oscar Sudi, ukivuta bangi, ukivuta shisha, ukivuta kubeli, ukikunywa pombe, eti kazi yako ni kuamuka tu bangi yako itakuonyesha utusi Rigathi Gachagua. Hii upuzi hatutakubali Sudi. Hii upuzi hatutakubali. Na iko mahali itafika hata sisi tutakuja tu kwako Oscar Sudi. Wacha tu nikwambie hapa kwa kamera. Kwa sababu juzi Riggy G ameongea na akatuwekea audio vile ambavyo ulimtusi siku nyingine hapo. Jana umerudia hiyo makosa. Nataka nikuambie, tunajua nyinyi ndio serikali. Tunajua nyinyi ni ma-expert wa kuuana na kufanya abduction. Lakini hiyo haitafanya tuogope, kwa sababu hata wewe uko na makende mbili kama sisi. Na ile kitu tutafanya sasa mahali imefika, Bwana Oscar, tutakuja kwako. Tutakuja kwako. Uandae chai, utapata wageni hivi karibuni. Tutakuja kwa hiyo boma yako uandae chai. Tutakuja kwa hiyo boma yako, tutaketi chini Oscar Sudi. Sisi ni wanaume, hakuna mtu ako na makende tatu, huko na mbili kama sisi. Tutaketi chini na utatuambia nini kila siku ukiamuka unatusi Rigathi Gachagua. Rigathi sio bibi yako bana.
Heshimu yeye, na hata kama hauoni maana yake, sisi kama jamii ni kiongozi wetu hapa. Sisi kama Wakenya ni kiongozi wetu. Rigathi Gachagua is the identity of one term movement. Rigathi Gachagua is the key principle in the united opposition. Rigathi Gachagua is the man God is going to use to liberate this country. Rigathi Gachagua is the man God has chosen to bring changes in this country. And therefore, Bwana Oscar Sudi, tutakuja kwako kwa boma yako na tutaketi chini, utatuambia shida yako na Rigathi ni nini. Lakini hatutavumilia tena hii matusi. Hatutavumilia tena hii matusi. Mlimtusi hivyo wakati alikuwa naibu wa rais, mlimtoa kwa kiti kasia nyinyi. Hamwezi endelea kumtusi na yeye alitoka kwa serikali. Hakuna hana deni yenu, hakuna deni yenu wako naye. Na kama mnaona yeye ndiye atazuia huyo mtu wenu apate kiti, atazuia na William Ruto hatapata kiti. Hatapata kiti for as long as Rigathi Gachagua ako uhai, William Ruto hatapata kiti. Rigathi Gachagua is the determinant in this election. He is a man God is going to use to make sure William Ruto serves one term as a president. Hiyo ndio ukweli, mpende msipende. Na kama iko kitu mtafanya mfanye. Hatuwezi kuwa tunasumbuana hapa kila wakati. Tumevumilia mingi, tumevumilia mingi. Yale mlifanya mkamtoa kwa serikali, mkamtoa kwa kiti kinyume na sheria, mkafanya ukora yote na ile upuzi yote mlifanya, mkamtoa kwa kiti. Mlifanya hiyo yote na tulivumilia. Saa hii yeye ni kiongozi wetu hapo wa jamii na ni kiongozi wa kitaifa na ni kiongozi wa chama cha DCP, chama ambayo iko na wafuasi katika jamhuri hii. Kwa hivyo kama hutaheshimu, unajua mliishi kutusi Uhuru Kenyatta hapa, tunanyamaza tu kwa sababu alikuwa rais. Tulinyamaza kama jamii tu kuongea, mkamtusi mkamtusi. Na baada ya kutusi Uhuru Kenyatta tukawalipa na mazuri, tukawapatia kiti. Saa hii mmekula mmeshiba, kazi yenu ni kutapikia watu. Hiyo kiburi tunaizima, Bwana Oscar Sudi. Hiyo kiburi tunaizima. Hiyo kiburi tunaizima. In the next 1.5 years, hiyo kiburi tutaizima. Tutaizima sana. So sitaki kuzungumza kuzidi hapo. Ile kitu tumesisitiza ni ya kwamba jamii ya Johana Ng'eno wapatiwe heshima yao, na kupatia hiyo familia heshima na haki ni kuhakikisha kwamba uchunguzi umefanyika, na si Johana Ng'eno peke yake, kwa sababu katika ile ndege walikuwa na watu wengine ambao ni watu watano. Pia hao ni watoto wa watu, pia hao jamii zao zinalia. Kwa hivyo hizi familia zote sita, watu wao waliangamia katika ile ajali. Njia ya kupatia heshima ni kuhakikisha kwamba tumewafanyia haki, uchunguzi ifanyiwe. Na sisi hakuna mtu tunawekelea lawama, isipokuwa ni Oscar Sudi analialia mapema, ni kama anajua iko kitu anajua hatujui. Sisi hakuna mtu tumewekelea lawama. Riggy G hakuna mtu ametaja. Hatujawekelea mtu yote lawama. Ni kusema tunasema ya kwamba idara ya polisi, idara ya polisi washikane wafanye uchunguzi kwa haraka. Kabla tuzike hao watu tujue ukweli. Hiyo tu ndio tunataka, ni haki yetu sisi kama Wakenya kuitisha haki. Lakini mkileta upuzi, hata sisi tutaleta upuzi. Kwa hivyo mfikishie Oscar Sudi habari, mwambie kwamba hivi karibuni atayarisha chai, atakuwa na wageni, tunaenda mpaka kwake. Lakini hata tusi kiongozi wetu hatutanyamaza tena. Hatuwezi nyamaza. Tunajua wao ndio wako na marisasi, wao ndio serikali, wao ndio wako na wakora, wao ndio wana control kitu, wao ndio wako na pesa. But for as long as wako na makandabili hatuwezi kuogopa kama mbaya mbaya.
So is it safe kwa opposition kutumia ndege sasa hivi?
Ile kitu tungetaka kusema hapa, kwa sababu tumekaa hapa, tumeona mambo vile ambavyo imekuwa ikienda wakati kuna succession ama uchaguzi mkubwa unakaribia. Saa hii mahali tumefika sisi tuambie viongozi wetu in the united opposition, starting with Rigathi Gachagua, our party leader. Mahali imefika hatuwezi amini mtu yeyote. Saitoti alikufia kwa anga na moto, akachomekea akiwa kwa ndege over 14 years ago. I think it was few months to election then. Juzi tumepoteza CDF, ameangamia tu kwa hiyo moto, mambo ya ndege. Saa hii 1 year later tunaongea mambo ya Johana Ng'eno. Kesho hatujui ni nani. Na kwa sababu huyu Ng'eno ambaye amekufa kwa hii ajali ya ndege walikuwa na Rigathi Gachagua kule Kisumu wakati Rigathi alikuwa anapangiwa mambo ya impeachment. Hatuwezi jua kwa nini hii imefanyika. And therefore ni haki yetu kutoamini hawa wakora, ni haki yetu kutoamini hawa wakora. Ama watatushika kwa sababu hatuwaamini, ama watatulazimisha tuamini. Hawawezi kutulazimisha tuwaamini.
Kwa hivyo mahali imefika, sisi tunaambia kiongozi wetu Rigathi Gachagua and the other principals in the United Opposition, tumieni matatu, tumieni mugithi, tumieni Uber ama baiskeli ama mtembee miguu, lakini mambo ya kutumia helicopter muache. Kama utatumia ndege, labda unasafiri US, hiyo ndege iko na wasafiri wengi, lakini kuzunguka hapa Kenya, mambo ya kutumia helicopter, sisi tunaambia viongozi wetu kwanza hiyo muache. Hatuwezi waamini, hatuwezi amini ile serikali iko, na tuko na sababu thabiti ya kutowaamini, hata wao wanajua hivyo. Hata Mungu ni mshahidi kwetu sisi. Kwa nini hatuwezi amini hawa watu? Hatuwezi waamini. Kwa hivyo tunawaambia wasijaribu kutumia mambo ya helicopter, watembee miguu, watumie mugithi, watumie Bolt, watumie baiskeli, hata kama ni kuleta ngamia kutoka Northeastern, zikuja hapo, watumie ngamia kuenda kuomba kura. Heri wapande juu ya ngamia kuliko kupanda juu ya helicopter. Lakini hatuwezi amini hizi ndege tena mahali tumefika. Tunakaribia uchaguzi na hatujui nini itafanyika. Mengi yamefanyika hapa. Juzi mzee Raila hapa tu kidogo kidogo hapa mchezo mchezo tu tukasikia ameenda. Sisi hatuwekelei mtu lawama, lakini ukweli ni ya kwamba mzee kidogo kidogo tu alituchekesha hapa, within 2 weeks tukasikia mzee ameenda. CDF akaenda, huyu ni Ng'eno ameenda. Bado mwaka moja na nusu tuchaguane, hatujui nini ingine itafanyika hapo katikati. Hapo awali viongozi wengi wa kisiasa wamekufa vifo ambazo hazijulikani wakati siasa zinakaribia. Kwa hivyo sisi kama watu opposition ni haki yetu kusema ya kwamba hatuamini mtu yeyote, siku zimebaki. Na kwa sababu ya kuhakikisha kwamba watu wetu wako sawa, mambo ya kutumia helicopter, sisi kama wafuasi wenu tumewaambia kwanza hiyo mkomeshe, tutembee miguu mpaka kwanza tu, sababu ile kazi, ile kibarua iko mbele yenu, kina Rigathi Gachagua and the rest. Ile kibarua iko kazi yenu, ile kazi iko mbele yenu, si kazi rahisi, ni kazi ngumu, na Wakenya wako tayari kuwasaidia, lakini wale tunatoa kwa viti ni magaidi bana, hakuna kitu hawezi fanya, ni magaidi. Tuko na historia yao, watoto walichinjwa hapa Nairobi mchana wazi. Tuko na historia, watoto walikuwa wanafanyiwa abduction usiku hawapatikani. Ile maovu hao watu wamefanya for the last 2-3 years, tuko na haki ya kutowaamini kutokana na matendo yao. Iko swali lingine? So kama hakuna swali, kwa hayo mengi na machache tufikishe hapo na hiyo jumbe ifike. Na mimi pia bado kama kiongozi wa vijana katika chama cha DCP, bado tunakaribisha wale aspirant wote ambao wanasikia wako na mwito wa kupigania viti tofauti tofauti. Mimi kama mwakilishi wa vijana katika chama nawakaribisha wote. Tuko na ofisi katika Kiambu headquarters, itafunguliwa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua in 2 weeks time. Tuko na ofisi ingine headquarters kule Westlands. Kwa hivyo tunawakaribisha mujiandikishe kama wapigania viti katika chama cha DCP. Na mkiangalia wale wakora hiyo chama yao ni kama wameamua kupatia tu wale wako na viti certificates. Kwa sababu hata hii recruitment walikuwa wamesema ya kwamba yetu wamefungulia aspirant wajisajili. Sisi tukipima tu.